Best Comedy Challenge.
Wow, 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 beautiful. Yes, of course, it's the best comedy challenge 2022. Mashindano mazuri kabisa kwa ajili ya wachekeshaji wa Kitanzania. Na wewe Mtanzania mwenzangu uliweka ST Bongo kufuatilia mchanganuo mzima utakaotuwezesha kumpata the best comedian ambaye atapatikana hapa hapa kupitia the best comedy challenge mwaka 2020. Na kwa hiyo cha msingi sana naweza nikakuintroduce wachekeshaji wote ambao wameshiriki mashindano ya The Best Comedy Challenge. Of course, kila aliyeshiriki ni the best na ndio maana yupo kwenye The Best Comedy Challenge 2022. Makofi kwao tafadhali. Wow! Wow, wow, wow. Wow. Na leo kwa kuyafungua mashindano kabisa, naomba nikutambulishe mchekeshaji mmoja baada ya mwingine aliyeweza kushiriki kwenye mashindano ya The Best Comedy Challenge, na baada ya hapo tutaweza kujua ni nani atamface nani kwenye mashindano ya The Best Comedy Challenge. Are you ready? Are you ready? Uzuri ni kwamba nina ubao hapa, huu ubao una majina ambayo washiriki wote aidha ameshiriki hajashiriki, lakini kama ameandikwa hapa sisi tunajua kafanyaje, kashiriki. Akiweza kutoka kwenye mashindano atakata jina lake na kusaini, lakini akibaki kwenye mashindano jina lake tutaendelea kulisoma mpaka mwisho. Na leo siku ya kwanza nawafungulia mtanange wa kusoma majina. Naanza na mtu wa kwanza. Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Naomba nianze na Hallelujah! Yes! Yes, ladies and gentlemen, hallelujah. Wow.
Ni aje?
Kwanza salimiana na mimi. Hawa watu hawa sio wazuri hawa.
Sina testia mbali kwanza. Cool.
Oa vipi?
Fresh baba.
Fresh kabisa.
Sana.
Kama kawa.
Mia.
Unaiwakilisha Mbeya City.
Ya, Mbeya.
Wewe unajiona the best mwenyewe kutokea Mbeya.
Ndio. Kichizi. Oya, na wamenijaza wauni.
No, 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 sikiliza. Uzuri wa Mbeya ni kuna comedians wengi.
Yeah.
Why Hallelujah?
Why hallelujah? Kwa sababu ameweza kumaintain kwenye game kwa muda mrefu kutoka nimeanza hadi saa hizi. Yeah.
Unaona wewe una deserve kuwa tofauti na wenzako, una deserve kuchukua crown au inakuwaje?
Yeah, kwa mujibu wangu na marafiki zangu walionijaza.
Ladies and gentlemen, hallelujah. Sema na watu wako.
Oi, ni aje? Life langu refu sana nimeishi na wauni sana. Nimegundua kitu kimoja. Wauni ni watu ambao wanaweza wakatumia neno lolote la Kiingereza linalowajia kichwani kwenye stori zao na stori zika make sense. Oya, yule jamaa akataka kuniletea pigo zake za flyover nini. Nikamsheki before use. Nikamwambia oya usinichukulie mimi Bunsen bana ujue. Nitakufanyia happy birthday to you.
All right. Makofi mengi kwa hallelujah. Kwa leo, kwa sababu ni utambulisho wa nani ameshiriki mashindano ya The Best Comedy Challenge, atakuja pale, atasoma jina lake, atarudi vizuri kwa usalama kabisa bila kukata jina wala kusaini. Lakini mashindano atakapoanza, akitoka atakata jina na atasaini mwenyewe kwamba jamani, mimi hapa leo ndo mwisho na ninaaga. Are you ready for the next? Are you ready for the next contestant? All right, mimi najua na mtu wa nyumbani yuko ready. Naomba nimsomee Said Said, ladies and gentlemen. Oh yeah. All right. Said Said. All right. Said Said. Hiyo mic ni ya kuongelea.
Yeah.
Uko fresh kabisa.
Kama kama. Fresh kabisa.
Wewe unakuwaje bisho hivi afu unajiita mchekeshaji? Wachekeshaji ni watu wanaotuchekesha. Wewe unataka kuwavutia mademu afu unataka kujikuta mchekeshaji.
Wewe mbona umependeza?
Sasa mimi ukipendeza hivi uvutii mademu, unaivutia serikali.
Right.
Fresh.
Fresh kama Mwanza Rock City.
Unawakilisha wapi? Mwanza Rock City.
Yeah.
Nasikia nyie ni washamba sana.
Nani kakwambia tunazingatia vitu vya msingi.
Nasikia
Tunazingatia vitu vya msingi, ule sio shamba.
vya msingi.
Yeah.
Wewe cha msingi ni kula dagaa. Wewe unaona ni kitu cha msingi. Anyway, umeshiriki mashindano ya The Best.
Yeah.
How do you feel?
I'm so proud.
Proud kabisa kuwa moja ya watu ambao wanaitwa the best.
I'm so excited. Yeah.
Okay.
Yeah.
Utasaini lini? Kuna kusaini pale.
Mshindi asaini.
Anyway, zungumza na watu wako side side.
Kwanza hii ndio show yangu ya kwanza kutana na kameramani ana sauti kuliko msanii.
Hapa nyuma kulikuwa kuna trendi watu wanamsema Mo Dewji kwamba Mo Dewji ni tajiri ambaye anachambana mitandaoni. Mimi naona nyie mnamsingizia kwa sababu Mo Dewji sio tajiri, ni mchezaji kama wachezaji wengine. Tofauti ni moja tu, amewekeza Simba ila anachezea timu nyingine tofauti. Hivi Mo Dewji kuendelea kuweka Simba mpaka leo huko sikuichezea biashara?
Said Said. Wow. Aha. Ni salamu tu jamani. Na leo hakuna kukata jina wala kusign. Naomba niwaletee mshiriki mwingine ambaye ameshiriki The Best Comedy Challenge 2022. Najua uko tayari. Naomba nimsome kutoka kwenye ubao wetu, naye ni Clayton Msosa. Hey, let's go. Clayton Msosa. All right. Msosa. What's up, bro?
All good, bro.
Uko fresh kabisa.
Yente yente.
Wewe mbona umekaa kama unaniruhusu niwe real?
Yeah.
Eh? Umekaa kama mkabaji fulani hivi afu unajiita mchekeshaji.
Ona sasa hivi juzi nilikuwa kwenye daladala, nikawa najisearch kuangalia simu yangu, simwamini jirani yangu, na yeye akajisearch.
Eh.
Nikamwambia baba mwenyewe nilikuwa najisearch sababu unaona unajisearch. Hamna kuaminiana she.
Clayton Msosa.
Na
Inatokea wapi Clayton Msosa hii? Inatokea wapi hiyo?
inatokea kwa Wayao kusini kwa Tanzania.
Aha. Wayao ni watu wapi? Kusini.
Kusini, babu yangu mzaa baba anatokea Masasi, mzaa mama ni Nachingwea, kwa hiyo mimi ni Myao.
Kusini.
Yeah. Na Msosa ni jina ambao kwa Yao terminology linamaanisha kusosa sosa, kuhangaika. Na ndio maana mimi nimefanya comedy Tanzania nzima. Nahangaika tu.
Msosa, ongea na watu wako.
Oya, ni aje wakuu? Kama kaa. Sijui kama nyewe mmeshawahi kutana na wale watu ambao wanakuambia bangi yani haina steam. Mshawahi kutana nao? Wakuta chali yangu kwambia da, oya mimi chali yangu mimi nashangaa tu anasema sijui kivuta bangi unavua nguo, mbona mimi sikuvua? We muulize ulifanyaje ulipovuta bangi? Jana naongea na chali yangu ananiambiaje, ah mimi nilivyovuta bangi unajua nikafanyaje? Nikaenda nikakaa ndani. Nikajifungia ili hata nikivua nguo nivulie ndani. Nikamwambia sasa hizo si ndo bangi zenyewe sasa. Thank you. Wesley.
Ladies and gentlemen, Msosa! Miao mchekeshaji. Naomba nimlete mshiriki mwingine ambaye tutamtambua kwa jina kutoka kwenye ubao wetu. Ladies and gentlemen, give it up for Azaboy! Yes! Azaboy! Wow!
Yeah.
Mambo vipi?
It's good.
Shwari.
Yeah.
Hivi wewe kwenu mmezaliwa ngapi?
Poa. Tumezaliwa sita.
Wa sita.
Yeah.
Kwa mama yako ana watoto sita.
Ndio.
Kasoro mmoja tu ndo ambaye kidogo amekuwa shida, ambaye ndo wewe.
Ni tatizo ila sio mbaya.
Unapenda hiyo karakta yako?
Ndo mtu pekee ambaye nimeweza kushiriki kutafuta gari kwa familia nzima.
Oh, nataka kusema mshua hajawahi kutafuta gari.
Eh?
Anakuona.
Tu wa kweli tu bana.
Ongea na watu wako.
Jamani, mambo vipi jamani?
Azaboy.
So unajua mashindano ndo haya hapa, kuna imani mbalimbali. Mimi nilienda kwa mganga. Ila cha ajabu nikashangaa mganga ana matatizo mengi kuliko mimi. Kwanza namkuta mganga ana msiba. Hasa mtoto wake amelogwa. Asanteni sana Azaboy.
Azaboy, ladies and gentlemen. Mimi naendelea kupa listi ya washiriki. Habari ya nani ni mshindi utaiamua wewe baadaye, baada ya kujua nani atamface nani kwenye mashindano haya. Ladies and gentlemen, kutoka kwenye ubao wangu mimi nina mtu ambaye ninaamini kabisa he is the best, na ndio maana ameshiriki mashindano ya the Best Comedy Challenge 2022. Give it up for Domi! Domi! Wow! Wow! Wow, Domi. Vipi?
Fresh.
Fresh kabisa. Ni nani anayekushauri kunyoa hivi?
Yeah, fresh.
Nani huyo mshauri wako? Nataka nimjue.
Ah, nani alikushauri kuweka hayo madude meupe humo?
Mimi nilijishauri mwenyewe kwa sababu nilifikiria kwa rangi yangu nilivyo mweusi, ili niweze kuonekana inabidi niwe na reflector kichwani.
Ah,
Ikabidi niende kuweka rangi.
Kwa wewe unaweza ukaona hizi ni fashion na nini, ila mimi ni ulinzi tosha wa kwamba jamani, lolote isije ikaniangukia.
Yeah, ni creativity pia. Yeah, creativity.
Creativity. Vipi, unatokea wapi?
Dodoma Central.
Dodoma.
Yep.
Kwa hiyo toka Dodoma ukaja kuona oh, the best na wewe ushiriki.
Yeah.
Wao washikaji hao sasa.
Wewe mwanangu unaweza. Yaani kuangalia wewe mwanangu Kevin Hart.
Ongea na watu wako.
Oh, ni aje? Mko poa? Juzi kati wanangu nilienda kwa shangazi yangu. Nimeenda kwa shangazi yangu, nimekaa siku ya kwanza, nimekaa siku ya pili, nasikia shangazi analalamika. Kuna mtu anakojoa bafuni. Na hiyo tabia haikuwepo. Hiyo tabia imeanza jana saa 6:30, na mimi ndio muda ambao nimeingia. Na shangazi yangu akitaka kukutuma, akutumi direct, Dominic njoo kachimbe shimo la choo. No. Anatoa kama wazo kwamba mimi nilikuwa na shauri. Unajua hapa hatuna shimo la taka na watu wapo tu. Na majembe hapo babangu, nadhani hamna. Vifaa vipo. Thank you, naitwa Domi.
Ladies and gentlemen, naomba nikusomee mshiriki mwingine ambaye ubao wetu unatuambia kwamba ameshiriki. Hatujui itaendaje endaje, lakini mimi naamini ameshiriki. Give it up for Smart J! Yes, Smart J. Smart J. Smart J.
Yeah.
Nani alikudanganya wewe ni smart?
Kwanza ngoja nitoe miwani. Usukuma huwezi ukaubadilisha ndani ya muda mchache namna hii.
Wewe ni Msukuma?
Ya, mimi ni Msukuma.
Wasukuma mna nini? Mbona kama wote mnataka kukimbilia kuchekesha?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Mnajiona kabila lenu mnachekesha sana?
Sana sana. Vitu vyetu tu.
Mnahisi ndo kabila ambalo Watanzania wakiliona wanaona vituko tu.
Yeah.
Mnahisi ni sifa hiyo.
So sifa.
Smart J, zungumza na watu wako.
Yeah. Babangu alipopata taarifa kwamba niko kwenye mashindano, alinitafutia designer wa Kisukuma. Yule jamaa amenidesignia nguo lakini nimeshindwa kuzivaa, nimeziacha hapo backstage. Alinivalisha kiatu chekundu, suruali ya blue, t-shirt ya njano na kofia ya kijani. Alafu akanivalisha na mkufu fulani wa plastiki wa zambarau. Nilikuwa nikiinama hivi kwa mbali watu wananiona kama upinde wa mvua.
Smart J, ladies and gentlemen. Karibu. Cha msingi ni kwamba unaona mlango unaotokea? Huo mlango ukimuona mtu kapita hapo mashindano yakishaanza, ujue ndo kasepa. Na hawezi pita hapo bila kusaini pale. Kwa leo tumeona tuwaonyeshe jinsi ya kupita kwenye huo mlango kabla mashindano hayajaanza. Ladies and gentlemen, are you ready for the next contestant? Are you ready? Yeah! All right, if you're ready, let me go straight and read. Ladies and gentlemen, welcome Eliud! Eliud! Yeah! Eliud!
Naam.
Ila ngoja, hebu njoo hapa. Sogea hapa kidogo. Jamani, tuwe very honest. Kutokea nyumbani tunaweza tusipate jibu lako la moja kwa moja, ila naamini utatupa jibu. Mimi na Eliud nani mweusi? Tushushe mic chini. Anaibia, usicheke. Ukicheka unaongeza kamwanga. Anacheka. Anacheka. Usicheke. Ila ni wewe unaamini kabisa kuna mtu anaweza kama mweusi mpaka ukimwona unamwonea huruma, unamwambia pole. Eliud kutokea Mbeya, si ndio?
Yes. Yeah.
Vipi lakini?
Safi kabisa.
Fresh.
Safi.
Mashindano haya The Best Comedy Challenge 2022 yana mshindi ambaye atachukua crown. Unajiona ikirudi Mbeya?
Ai, na nafikiri wa kwanza kuiona alikuwa ni Mungu, kwa sababu nilivyofeli form 4 nikapata kwenda, yani nilipata matokeo ya kwenda kusoma udereva. Nikasoma, sikujua udereva nitautumia kwenye nini. And now the best hiyo hapo ina gari langu, kwa hiyo it's okay.
Ladies and gentlemen, Eliud.
The Best Comedy Challenge.